Amekuwa tunu katika jamii yake licha ya kuwa na changamoto ya uoni, lakini ana kipaji cha kusisimua kutokana na mashairi yake chapwa chapwa yaliyobeba tafakuri siku zote. Kupitia muziki wake amekuwa akinadi na kuhubiri ajenda ya usawa katika jamii yake, na huyu ndiye anayelitwaa taji la msichana jasiri. Mimi ni Hadija Halifa, salia hapo.
Mimi nimezaliwa ni mtoto wa nadhiri. Baba yangu alimuomba Mungu kwamba mtoto atakayempata awe wa kike au wa kiume afanye kile ambacho baba yake alitamani kumfanyia yeye kikashindikana.
Je, ni nani aliyekigundua kipaji chako cha uimbaji?
Kipaji changu cha uimbaji amegundua baba yangu nikiwa na umri wa mwaka na miezi 6, kwa mujibu wa maelezo ambayo nimepewa na baba. Baadaye akaanza kunifundisha nyimbo za kanisani, nikawa nikienda kanisani na kamata wimbo beti na chorus, nikirudi nyumbani na uimba, japo nilikuwa na uimba kwa rafudhi ya kitoto. Lakini baada ya hapo akaanza kunitungia nyimbo sasa mwenyewe. Ila wimbo wangu wa kwanza kuimba unaitwa Tazama Vilivyoumbwa.
Katika mazungumzo yangu ya mimi pamoja na Miriam amekuwa akikutaja mara kwa mara. Sasa nataka kufahamu urafiki wako na yeye umekuwa ni mkubwa kiasi gani mpaka yeye kufikia hapo.
Miriam amekuwa rafiki kwangu tangu akiwa tumboni niseme. Pia kingine ni kwa sababu katika utunzi wa nyimbo nikimtungia Miriam nyimbo, kwa sababu nyimbo zake zote ambazo mara kuzisikia zote mimi ndiye nayetunga. Kwa hiyo namuita, nimetunga wimbo hapa, atausikiliza kama na mchango wa kutoa au kama kuna neno ambalo anataka kulisema, baba anaweza kaniambia, baba, hapo tumeenda hivi, kinapo neno labda Kiswahili kingekuwa hiki, ingekuwa ni kizuri zaidi. Kwa hiyo basi imekuwa hivyo. Kwa hiyo kule kuitikia, ule mwitikio wangu unafanya ajisikie kwa maana rafiki.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuitengeneza njia ya Miriam kwako wewe na mpaka kufikia hapa alipo, na jamii kwa ujumla ilikuchukuliaje?
Njia yoyote elekea kwenye mafanikio kuitengeneza ni ngumu sana. Wakati naanza na Miriam, nilianza na wazazi wachache ambao niliongea nao, nilitaka iwe kundi la watoto. Kutokana na muonekano wa Miriam, kuna wengine ambao hawakutamani watoto wao wawe hivyo na Miriam. Kwa hiyo mimi nikasema sawa, kama ni hivyo ngoja niende naye mwenyewe. Ndio nikaanza kwenda naye mwenyewe. Ukizingatia pia kwamba ana ulemavu wa macho na mwili ulivyokuwa anaonekana hivyo namna gani, watu wengine walihisi mimi nimemfanya mtoto kwa mradi.
Hebu tuhadithie safari yako ya kielimu ilikuwaje ukizingatia wewe una changamoto ya uoni?
Safari yangu ya kwanza kielimu ilikuwa nzuri kwa sababu nimetoka shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Nimetoka hapo nikachaguliwa Korogwe, shule ya Korogwe Girls. Nimetoka Korogwe Girls, nilitoka pale kutokana na changamoto za kuumwa na mazingira. Kwa hiyo nikahama nikaenda Iringa, shule inaitwa Madisi. Baada ya kutoka Madisi nikafanikiwa kujiunga na mafunzo ya utangazaji. Ya sasa hivi nimemaliza mafunzo yangu.
Naamua kuzungumza na majirani kutaka kufahamu kupitia kipaji chake Miriam, wao wanamuona wapi?
Kwa kweli anahamasisha vijana, watoto, mpaka sisi wa mama. Kwa kweli anatuhamasisha, anaimba vizuri, yani akiimba nyimbo zake zina mashairi, zinafundisha na jamii pia wamemuelewa Mile.
Wakati nafika kuna nyimbo ambayo nilisikia unaelekezwa. Je, unaweza ukaniimbia?
Mama, mlee mtoto wako kama wengine, mpe ujasiri awe kama wengine, usimfiche ndani, mtoe achangamane na wengine, changamoto zisikufanye uwe katili, changamoto zisikufanye uwe gaidi.
Swali hili nilitakiwa kumuuliza mama lakini hayupo. Lakini sasa nalitupia kwa baba. Je, makuzi ya Miriam yalikuwaje?
Mara nyingi alichokuwa anafanya mama yake ni kuhakikisha kwamba Haendi tofauti na anavyoona yeye kama mzazi.
Na je, unahisi Miriam anaweza kuwa chachu ya mabadiliko kwa wasichana wengine?
Nimeona pia kutokana na Miriam pia kusimama kule, wazazi wengine hata wenye watoto wenye ulemavu wamefika kuniuliza ni namna gani ulifanya, mimi nifanye nini, kwa sababu kila mtoto au kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana karama ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hiyo kwa karama ambayo mtu amempatia, lazima ile karama inyanyuliwe.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe tunaweza.
Licha ya changamoto ya kimaumbile, mzazi au mlezi unalo jukumu la kukitoa kile kilicho ndani ya mtoto wako ili kikawe tunu kwa jamii ya sasa na ya baadaye. Mimi ni Hadija Halifa.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe tunaweza.
Tukutane juma lijalo. Kwa heri.